في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi kwenye halaka ya 21, tunapozungumzia ufunguo huu wa istighfar, ya kuwa ni ufunguo muhimu kabisa katika kumfungulia bin Adam riziki yake na kumteremshia bin Adam riziki yake ya halali kwa njia ya usahali. Tunapata mbele yetu mapokezi ambayo kwamba yenye kutilia nguvu juu ya hilo, min babil amanati alilmiya. Mwanachuoni Albani rahmatullahi alayhi anaonelea kuwa mapokezi yenyewe ni dhaifu, na Almundhiri anaonelea kuwa mapokezi haya ni mazuri, bali anaonelea kuwa hayateremki chini ya daraja ya hasan, bali anaonelea Almundhiri ya kuwa mapokezi yenyewe hayo hupatikaniwa katika sharti ya as-sahihaini ama moja kati ya sahihaini. Mapokezi yenyewe asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kujilazimu na istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia kwa kila hamu yake faraja, njia ya kutokana na hamu zake, na katika kila dhiki ambayo kwamba ilikumfikia yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtolea makhraj, njia ya kutokana na dhiki ile ambayo kwamba ilimkumba yeye. Bali zaidi ya hilo, asema Mtume sallama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango yake ya riziki na kumruzuku riziki yake ya halali kwa njia ambayo kwamba hakuitegemea na hakuitarajia. Naam, haya ndio mapokezi ambayo kwamba yenye kusapotiwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwa kupitia ulimi wa mtume wake Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ndimi za kuweza kukithirishia istighfar, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.